Naam, uhali gani mwana michezo, njoo tuzungumze michezo ndani ya Kariakoo Media. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakapoweza kupata taarifa nyingi na taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. Na hii leo tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na Gharibu Mzinga, ni miongoni mwa wachambuzi mahiri kweli kweli ambao watakwenda kutuchambulia mpira wetu kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Ikumbukwe katika mchezo wa mwisho wa ngao ya jamii ama ngao ya hisani, watani hawa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walipokutana na wana Young Africans wazee wa Jangwani, mnyama Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penalti 5-4. Kipi haswa ambacho kinatarajiwa kwenda kuoneshwa katika majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa? Twende tukamsikilize dhahiri shahiri Gharibu Mzinga atuambie ni kitu gani haswa ambacho anakiwish kwenda kukiona katika mchezo wa hapo baadaye, lakini karata yake pia anakwenda kuiona inakwenda wapi haswa ndani ya dakika 90. Hii ni Kariakoo Media. Kama bado hujasubscribe, basi nenda ukafanya hivyo ili uwe kwanza kupata notification zote zinazokuwa zikihusu club ya soka ya wana Young Africans, lakini pia vile vile na wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Gharibu Mzinga, tuanzie hapa. Vipi mchezo unauonaje kuelekea katika dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Na ni muda ambao sasa hivi viongozi wa Simba naamini kitu kikubwa ambacho wanakipeleka kwa wachezaji wa Simba ni kupambana, spirit ndio anajaza, sio mipango sana ya mwalimu, sio mbinu sana, ila kwenye spirit mnaingiaje katika hii mechi na hii mechi ina maana gani kwao? Young Africans ni timu aina gani? Ni mpinzani ambaye kama watapoteza nini kitatokea, kama watashinda nini kitatokea? Ni vitu ambavyo wanavipeleka sana kwa wachezaji sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, lakini tukija katika dakika 90 za mchezo kwa kupitia reference ya matamasha yao ambao walicheza, itakuwa mechi nzuri kwa sababu kwenye matamasha wametuonyesha test nzuri. Young Africans kaperform kwenye daraja la juu kwenye mechi dhidi ya Red Arrows walicheza vizuri. First half walikuwa na timu nyingine, second half wakawa na timu nyingine. Simba alkadhalika kwa asilimia kubwa first half walikuwa na timu nyingine, second half walikuwa na timu nyingine. Maanake timu zote zina vikosi vipana, timu zote zina wachezaji wazuri. Angalia magoli ambayo wamefungwa, ukiacha goli la Stephane Aziz Ki la mkwaju wa penalty, rejea magoli matatu yaliyosalia, kwa maana ya goli la Mudathir Yahya Abbas, goli la Edwin Balua, goli la Deborah Fernandez Mavambo. Inakupa picha kwamba sio lazima strikers tu ndo wawe wanafunga katika hizi timu. Hapana, sio lazima watengeze chances katika open space. Hapana, wanaweza kukuadhibu katika mazingira yoyote. Wanaweza kukuadhibu katika set pieces, hiyo mipira ya kutengwa. Wanaweza kukuadhibu kutoka kwenye midfield, maanake wana viungo wazuri ambao wanaweza kudecide kwenye hizo mechi za matamasha. Tumeona sampuli hiyo ya matokeo yakitokea. Kwa hiyo hii inaenda kuwa mechi kubwa sana katika mazingira hayo ya vikosi. Lakini nikija upande wa pili, upande wa umuhimu wa mechi, wanaitaka hii mechi kwa sababu ni mechi ambayo ukianza msimu umechukua cha kwako. Msimu uliopita Simba akachukua vikombe viwili, sio moja, sio kikombe such ni taji, lakini tuna count kama sehemu ya vikombe au sehemu ambayo wamejifariji kwa namna moja au nyingine, Ngao ya Jamii na Muungano, sawa. Lakini ukija msimu huu sina shaka Young Africans wanataka kubeba vikombe vyote, yaani kile wanachoshindania wao wabebe. Hii Ngao ya Jamii ni taji, lakini wabebe, sio? Kwa hiyo wanaanza hapa na Simba Sports baada ya revamping ya timu yao wanataka kubeba kila kitu ambacho wanakiona mbele yao. Kwa hiyo maana yake kituo kinachofuata ni Ngao ya Jamii, so mechi itakuwa tight tight sana, huku akiamini kwamba hii ndio mechi ngumu zaidi. Simaanishi wapinzani wanaofuata sio wagumu, lakini tunafahamu kwamba dabi ni story nyingine tofauti. Bwana Simba na maigizo mapya mengi, wachezaji wengi wazuri, nadhani sure yeah, depends sana katika mfumo. Yes, ni mchezaji ambaye yeye ana uwezo tu wa kulazimisha vitu vitokee, ana skills, ana uwezo mzuri sana Joshua Mutale, ana uwezo mzuri. Mimi ni miongoni mwa wafuatiliaji wakubwa wa ligi ya Zambia. Mimi kuna kingamuzi fulani nimenunua kwa ajili ya kuangalia ligi ya Zambia na ya Afrika Kusini peke Yake. Ligi hizo tu mbili nazitafuta, sio kuna ligi nyingine naziangalia Facebook huko, lakini ligi ya Zambia naiangalia. Kwa hiyo mimi naangalia mechi nyingi za Zambia. Joshua namfahamu vizuri. Joshua namfahamu wastani wa miaka 4 sasa, sio? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji ambaye ana ubunifu, ni mchezaji ambaye anaweza ku create chances, anaweza kufunga pia. Joshua Budo Mutale. Msimu uliopita, achana na huu 23 24, nazungumzia ule 22 23, alikuwa second MVP katika ligi ya Zambia, yani katika zile tuzo za kugombea zile alikuwa second. Msimu uliopita, unajua ule msimu huo unaozungumzia, maana yake wao walikuwa mabingwa, sio? MVP alikuwa Andy Boyeli, top scorer pia. Na msimu huu ulioisha Power haikufanya vizuri, namba za Joshua hazikuridhisha, lakini Power naye amekosa kumaliza vizuri. Nafikiri alimaliza kwenye nafasi ya tano au ya sita hapo, sio, katika ligi ya Zambia hakufanya vizuri. Na msimu ulivyoisha pia nao akafanya revamping, kuna baadhi ya wachezaji wakawa wameacha aondoke, kwa Andy Boyeli mwenyewe ameondoka pia, ameenda South Africa. Kwa hiyo Joshua ni mchezaji ambaye ana hivyo vitu ambavyo nimezungumzia, details ambazo nimezungumzia. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye ana belong na mfumo wa mwalimu unasema vipi, ni mchezaji ambaye yeye peke yake anaweza kuamua kitu. Sasa huyu nafananisha na Kibu Dennis, ni wale wachezaji ambao sio lazima mfumo click hiyo siku, yeye tu akiwa yuko fresh atakufanyia wonders. Ndo hawa wachezaji ambao namaanisha. Lakini mchezaji mwingine Jean Charles Ahoua ni kiungo mshambuliaji mzuri, of course kwenye mechi ya tamasha kuwa na level ile ile, lakini ni kiungo mzuri wa ushambuliaji. Ya, pengine labda anahitaji muda, na hata kusema maneno kwamba anahitaji muda inawezekana ikawa bado, kwa sababu haitoshi kusema kwenye mechi moja tu kwamba huyu bado haja click au vipi, hapana. Kwa hiyo naye naendelea kumpa imani yangu kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu kwenye ile mechi. Deborah Fernandez Mavambo, yes, ana uwezo wa kupiga, tumeona katika hiyo mechi ana uwezo wa kupiga, sababu alifanya shots mbili, moja ilienda kwenye target, moja ilikwenda kwenye target, lakini angalia eneo ambalo alishoot ule mpira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu, namna ambavyo anataka kudictate eneo la midfield. Ukiangalia muda mwingi kwenye ile mechi alikuwa anajaribu kushuka chini, anachukua mali, anataka kuondoka, anaachia mali kushoto, kulia, anasogea juu. Unaona kabisa kwamba ana kaliba fulani ya viungo. Mimi napenda viungo namna ile, mimi sipendi viungo wa kupasia. Kwa kuwa sasa hivi hayupo kwenye timu yake, hebu nitolee mfano. Angekuwepo nisingesema, sababu nongwa sasa mahindi. Babacar Sarr, kiungo unapiga pasi tu, unapiga tu pasi yani. Yaani ukimpa mpira hana sekunde 5 kashaachia pasi. Mpe mpira pasi.
Sasa Nikutolee mfano mwingine kama
Mpira unaondoka, yaani dictate midfield. Kwamba hii mali naitaka nakupa, alafu nirudishie tena mwenyewe. Unarudishia, unaangalia wapi nipeleke mali, huko hakufai, unageuka. Yaani ile dictatorship kwenye midfield ndio kitu ambacho namaanisha. Kwa hiyo Deborah ni mwana na hiyo level ya juu kabisa dictatorship, kutaka kudictate kwenye midfield. Umeona vile zile nywele zake zinavyopepea huku nyuma na kimya, kuna muda Lingee pamoja na Agustino Kejepa. Yes, unaona kabisa kwamba kuna kitu nakitafuta kwenye midfield, wanataka kudictate midfield. Kwa hiyo madhubuti kabisa, unaona vitu vinaenda smart. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajia wanaweza kufanya kitu katika hiyo mechi.
Naam, kama ulivyokwisha kumsikia Gharibu Mzinga akieleza na kuweka bayana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambavyo kitakavyokwenda kuchukua tahadhari na ni namna gani haswa ambavyo anatarajia kuona mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka, mchezo wa kiubaga unaga ndani na nje, nje na ndani ya uwanja, kuhakikisha basi timu hizi zinakwenda kufanya vizuri na kuhakikisha wanaondoka na matokeo muhimu katika mchezo hapo baadaye. Aliyezungumza maneno haya si mwingine ni Gharibu Mzinga Kilwa Finest, ameeleza bayana kadri ulivyozidi kumsikia kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama bado huja subscribe, basi huu ni wakati wako sahihi wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazokuwa zikihusu michezo na burudani, na taarifa hizo utazipata hapa kupitia Kariakoo Media. Kariakoo Media tunazungumza michezo.